Fiston Kalala Mayele, Predator King Mayele. Bwana, moja kati ya interview ambayo amefanya Ali Shaban Kamwe akiuliziwa kuhusiana na Fiston Mayele alisema bwana, yule aendi Saudia, yule kuna sehemu anaenda kizungumkuti. Uchebe.
Hivi nimekwambia jambo moja mwandishi, mtu akikufanyia wema, mtu akikufanyia wema unamlipa kwa ubaya? Jema linalipwa kwa jema. Leo hii kama anaikataa piramidi, anaikataa Misri kwa ujumla, kwamba asipo tayari kutumikia taifa la Misri, unadhani ataenda wapi? Fiston Kalala Mayele anakuja Tanzania, anakuja Yanga. Chaguo namba moja la Yanga ni Makambo, nakumbuka, na waandishi wote na wachambuzi wengi walisimama kusema Fiston Kalala Mayele hastahili kuchezea Yanga kwa kuwa daraja lake ni dogo kuliko Yanga, na ndio maana amekuwa mshambuliaji namba 2. Uongozi wa Yanga ukasema huyu ndio namba moja na ndio tegemeo ndani ya Yanga. Leo tukamsupport, tukampa hamasa ya kutosha Fiston Kalala Mayele. Kila akiingia alikuwa anafanya maajabu na sisi tunamunga mkono. Leo tunazungumza Fiston Kalala Mayele, kabla hajaja Tanzania taifa lake lilikuwa linamjua, lilikuwa linamuita, lakini akiwapo ndani ya Yanga, baada ya kumwamini na kumpa moyo na kumpa matumaini, Fiston Kalala Mayele akawika. Makanisa, misikiti, mashehe, mapadre, maaskofu walitetema kwa sababu ya lugha, kwa lugha la jina la Fiston Kalala Mayele. Uongo kweli?
Bwana Uchebe, tukishikilia hapo hapo, pengine tuseme Mayele anaelekea wapi?
Kwa historia yote niliyozungumza, naenda Yanga.
Mayele
anaenda Yanga. Ngoja nikuulize jambo moja. Nimeona hizo propaganda, nataka niwaambie. Mimi naweza nikasifia kinafiki. Kwa mtu mwenye akili atajua Uchebe hamaanishi. Ila kwa mtu mwenye akili anajua kabisa Uchebe hapa anatusema na anatupaka mafuta kwa mgongo wa nini? Wa chupa. Leo hii naomba niwaulize, Fiston Kalala Mayele thamani yake sasa hivi ya usajili haipungui bilioni 3 mpaka bilioni 4. Hiyo ni thamani ya signing fee. Hujazungumza mshahara. Ndani ya Pyramid Fiston Kalala Mayele analipwa milioni 114
hiyo kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Na Saudia inasemekana atachukua mara tatu. Mtaweza Yanga?
Ndio maana nakwambia jambo moja. Mayele kurudi Yanga ni mapenzi yake. Umeelewa? Anakumbuka.